Ushindi wa African Sports huenda umemfurahisha Mo Dewji baada ya kutoa ahadi kubwa kuelekea mechi ya Vipers. Je, ni ahadi gani na nini ambacho amekifanya Mo Dewji? Utakwenda kufahamu hapa. Anataka kuiona klabu ya Simba ikishinda, anataka kuiona Simba ikifanya makubwa kwenye soka la Afrika. Kabla sijakwenda kukugusia kwa kile ambacho mwekezaji ndani ya klabu ya Simba ambaye ana hisa 49 amekiamua kuelekea kwenye mechi dhidi ya Vipers. Kikubwa ni kukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Naitwa Chicharito JR. Karibu tuangazie kile ambacho Mo Dewji amekizungumza kuelekea kwenye mechi dhidi ya Vipers. Tunafahamu Jumanne hii Simba anashuka dimbani kuvaana na Vipers, mechi ambayo wanahitaji zaidi kupata alama tatu kwa ajili ya kujiweka kwenye mazingira mazuri ya kuweza kuvuka kwenye hatua inayofuata ya robo fainali. Sasa katika mazingira hayo ya kujiweka kwenye maeneo mazuri ili waweze kuvuka kwenye hatua ambayo inafuata, mwekezaji ambaye ana asilimia 49 ndani ya klabu hiyo Mo Dewji ameweza kutoa baraka zake na pia ameweza kutoa ahadi kwamba endapo Simba itaweza kushinda mbele ya Vipers siku hiyo ya Jumanne na kujiweka kwenye mazingira mazuri, basi kila mchezaji atalamba shilingi milioni 10 10. Yani kila mchezaji atalamba milioni 10 10, pamoja na benchi la ufundi nao watalamba hivyo hivyo. Kwa hiyo anachohitaji ni kuona upande wa klabu ya Simba anapata matokeo mbele ya Vipers. Ni kitu kikubwa kwa upande wake, yani kama wachezaji mpo 25 au mpaka 28, wote 28 mtalamba milioni 10 10. Ukihesabu hapo inafikia mpaka milioni 280. Bado hatujakwenda kutazama kwenye upande wa benchi la ufundi. Je, wao watapata shingapi? Milioni 10 10. Kama benchi la ufundi lina watu 6, unaona wanafika zaidi ya 35, ya maana kwamba zaidi ya milioni 340 zitatolewa na mwekezaji Mo Dewji kwa ajili tu ya timu hiyo anataka kuiona ikipata ushindi mbele ya Vipers ili waweze kujiweka kwenye mazingira mazuri ya kuweza kuvuka kwenye hatua inayofuata. Ni wawekezaji wachache sana ambao wana uwezo wa kufanya kitu cha namna hii, yaani mshinde kila mchezaji apate milioni 10 10. Hii haijawahi kutokea ndani ya Tanzania. Hakuna ambaye anaweza akafanya hivyo. Ni Mo Dewji pekee mwenye mapenzi ya kweli na Simba Sports Club.